Bana yes, inakuwaje guys, hapa ni Beyond Vision TV, uko na mdogo Janja Pro KM Mtumbadi, au sio bwana? Kama unavyotuona guys, hapa tupo na Follow BUGATTI Kapulo Mateta, au sio bwana? Jamani, Mtumbadi Bongo Nyaro, au sio? Labda tumsikilizie guys, maana yupo studio kwa Lexi Sound. So labda nimemkuta hapa, labda huenda anaingiza vocal, tumsikilizie guys, au sio? Let's go. Brother, vipi?
Sana.
Mishe vipi lakini?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Brother, bado upo studio brother, kazi zikoje labda?
Yeah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kazi zipo fresh na wewe unanikuta nipo studio tunafanya kazi. Yeah.
Ila brother, naona mpo watu wengi sana hapa mnaimba ngoma All Stars ama vipi?
No, ndo bana Punga blaza. Sisi ni watano tu. Na hao watano wengine ambao kwa hapo ni wale tu wanakuja tu kusikia vibe, wanakuja studio kama mimi sikujaji mwenyewe studio wala wawili. Lazima tuwe wengi. Yeah, Solo Stars ni ngoma ya bana Punga.
Lakini brother, nikimagine sura za watu wengine ni wapya wapya pale, labda pengine wasanii wa underground ama vipi?
Na mimi nimesajili wasanii kama watatu hivi.
Yeah.
Yeah.
Labda ningependa kujua leo toa idea ya kusajili wasanii wapya ni nani? Ni wewe au ndo mabosi zako?
Bro, mimi mwenyewe tu nikisikia mimi nataka nisajili wasanii nasajili. Maana mimi ndo najua jinsi gani nitakavyowatoa.
Au sio? Yeah.
Yeah.
Ina maana kazi yako wewe ni kusajili wasanii unawatoa, unawapush.
Yeah, natoa msanii akijisikia kaa, akijisikia atoke.
Au sio?
Ila akitoka hivyo mkataba utakuwa na mkaba sana kwa kutoka kwake. Maana mimi nasajili msanii kwa mkataba.
Yeah.
Yeah.
Ila bro, ningependa kujua taratibu ukoje, labda mtu akitaka pia collaboration na Follow BUGATTI au mtu akipenda kujiunga kwenye kundi ya Bana Ponga au True Music, taratibu ukoje labda?
Kujiunga kwenye Bana Punga inakuwa na ugumu sana, maana sasa hivi hatujahitaji msanii. Labda uje ukae pale sana mpaka tujisikia sisi kwanza kukusajili au kukutambulisha. Na kufanya kwenye True Music, kujiunga kwenye True Music nako pia kuna ugumu sana. Na kuhusu swala la nani ulivyosema kuhusu kufanya collab na Follow, inaomba kutafuta support yangu tu management yangu. Kuna brother DM, unaongea naye mkielewana basi tunafanya.
Yeah. Yeah, lakini brother, labda tungetegemea ma future gani hii ngoma ambayo mpo hapa na Bana Ponga wenzako, labda itakuwa ngoma ya style gani, mapiano au afro style au itakuwa ni ngoma za slow za mahaba nini, au sio?
Ni mapiano inatuambia tunaona mbali.
Yeah.
Yes, tunaona mbali ni kazi inasema tunaona mbali, inaitwa mbali kifupi.
Labda hiyo idea ya mbali ni nani ambaye ametoa hiyo idea, ni wewe au ndo wenzako wa Bana Ponga?
Tumefikiria wote, lakini imagine idea inafanana. Nadhani mtu akisikia idea atajua hii hapa inafanana mtu fulani. Maana tunajua kuna idea zinatoka zikajulikana mtu katoa. Yaani kuna mtu unaweza kusikia kazi ukajua hapa mtu fulani ndo kafanana na hii.
Labda tungependa kujua, maana wewe ndio fundi sana kwenye lebo ya Bana Ponga, labda tungependa kujua kwamba hiyo idea ya mbali sana labda imelenga kitu gani, ma bongo ma wasanii wote hapa kwetu kempo au ndo ambao itapiga hadi out na kempo?
Unajua sisi ni watu ambao tulisemekana tuko kimya sana.
Yeah.
Watu mbona tupo kimya sana tumesikiza au bana Punga wafanye kazi shida nini?
Yeah.
Tukataka kuambia no, si hatupo kimya tunaona mbali.
Yeah.
Sifikie tupo kimya tunaona mbali, yeah.
Ina maana ndo mkafanya basi tufanye kikao cha idea nini na vitu kama hivyo, sio?
Kama hivyo, yeah.
Ila mimi ninavyojua kwamba hiyo idea imetoa wewe, labda msiwe mnafiki, labda ametoa wewe au ni Young Fisa, mara nyinyi pale nyinyi ndio mafundi au sio? Wengine wote ni
Tumefanya wote tumefikiria idea tukatoa. Sasa mimi ndio nimetoa idea tuimbe Bana Punga wote.
au sio? Yeah.
Yeah.
Lakini brother, vile vile nimekuona kwenye sherehe ya Alexander TV. So nimekuona pale umedance na msanii wa kike ambaye ni Sue, ambaye anafanya kazi kubwa, na nikimagine kwamba upo naye kwenye lebo yako bana. Sijui kama yupo kwenye True Music au yupo kwenye Bana Ponga.
Yeah, mimi nasemaga siku zote kama True Music haikuwaje sana. True Music ipo ila haipo kwa upande mwingine. Ila pale ipo kwenye Bana Punga Family. Yeah.
Lakini brother, tukiimagine zile style zenu ambazo mperformance pale siku ile ni sherehe ya Alexander TV, sawa? Sio kawaida, kwa macho ya kawaida binadamu. So tumeimagine Follow BUGATTI kamsogelea Sue, yani sio kisenge, hajakaa sawa kisi. Kisi ukamvutia mziki, unaona, au sio? Labda mashabiki imesema tu kwamba natoka naye kibichi boy, labda pengine shemeji yetu ama vipi, labda utambie ukweli kati yako wewe na Sue, ukweli uko wapi? Labda ni shemeji yetu hatujui mzee.
Na yule ni msanii wangu, ni kitu cha kawaida sana kucheza na msanii wangu vile. Hajakuwa shemeji yenu. Akiwa shemeji yenu mtajua, ila hapo kwa swala shemeji bado yeye hajakaa kabisa. Yaani kichwani mwangu sijafikiria penzi la mimi na Sue.
Lakini brother, mimi ninavyokujua wewe kama wewe Follow BUGATTI ni mtu ambaye anapendaga mtu akiwa brand kidogo tunapita naye kibichi boy na mwacha, au sio? Labda unawaza kitu gani?
Siachagi mtu.
Sasa wago unafanya kitu gani?
Mimi nakaaga na akikuwa ni msanii nakaa naye kwenye lebo tunafanya kazi, mimi siachagi mtu. Nikimwona saa akili zake hazinifanani ndo namuacha. Kwa mimi siachagi mtu ambaye akili zake zinafanana za kwangu. Yaani mtu ukikuona tofauti akili zako ziko tofauti na za kwangu, mimi nakuacha.
Lakini brother, mimi sina hisi ninavyokujua wewe Follow BUGATTI na mashabiki zako bwana. Una brand zako sawa. Ukimagine mwanamke ambaye yote ambaye ana brand zake lazima upite sana, kwa sababu gani? Unajielewa nini na brand zako na jina hapa kwetu sawa. Alafu zile actions zile pale kwenye party ya Alexander TV. Umemsogelea hapo, umemvuta mzee afu hajakaa sawa kisi. Au sio? Alafu mashabiki wakawa Umeshobokea ile kisi nini, ukasema da, shemeji yetu, shemeji yetu. Sasa ukisema tu kwamba ni msanii wako kweli ipo serious, labda tungependa kujua labda pengine unatoka naye Beach Boy fresh, maana wasanii wenyewe ni wasiri sana.
Unajua nini, mimi kwanza mimi waga si nani, sitoki sana na wanawake wa brand hapa nyumbani. Maana waga nadharau sana wanawake wa brand za hapa. Maana ukijifanya brand hapa kwangu mimi nakuona ni wa kawaida kwa sababu mimi ndio brand, yani mimi ni brand. Sasa ukijifanya brand kwangu nakuona wa kawaida. Kwa mimi nachukuaga mtu ambaye sio brand ndio demu naishi naye. Na ni brand kwenye mikono yangu.
Lakini brother kuna yes.
Yeah.
Lakini brother Follow, kuna kauli ambayo taga Huba alisemaga tu kwamba hamna msanii wote ambaye ana brand zake anaweza katoka naye. Sasa tungependa kujua Follow kama Bugatti, wewe ambaye una brand zako unajiita brand, au sio? Follow nani Huba kasema tu kwamba hawezi katoka na msanii ambaye ana brand zake au mtu ambaye ana brand zake hapa kambini tu hawezi katoka naye au hawezi kamfikia.
Uba zalishwa na mtu mwenye brand. Kwani Rishikelo sio brand? Kazalishwa na mtu mwenye brand. Sasa atasema hawezi kutoka na mtu wa brand. Akitaka mimi nikimtaka nitampenda na atanikubali, atanikatalia wapi? Asikuwa naongeongea kitu kama hicho cause tusimuongelee Huba, maana Huba sio suluhisho sana la pointi lenu hapa nina imani. Na imani mimi hapa ni pointi ni kazi na vitu vingine, lakini la Huba mimi silitaki, maana Huba mimi ni somo wa kumzungumzia Huba na ya
Au sio? Au sio? Labda unafia kitu gani pengine unahofia labda anaweza ka vitu kama na hivyo nini?
bro, mimi mkubwa sana. Ya mimi siwezi nikamuogopa Huba, no Huba ni kama mwanangu, ndio maana Huba nilimlea pia kwenye kazi zangu. Na Huba ni demo ambayo nilimsumbua sana. Kwa ni kitu cha kawaida sana kumwongelea Huba, ni kitu ambacho sitakagi. Yaani kama naweza kuwa namuinua kwa upande wangu.
Lakini brother, nimesikia kwa kwamba ulimsumbuaga kiaje, labda alikupendaga alafu akafanya kumchekicheki nini vitu kama
Yaani Huba ni mwanamke alinipendaga, lakini mimi nilikuwa sina sana hisia naye.
ukamzingua.
Kifupi nilikuwa ni mtu ambaye sikuwa sitaki asogee karibu yangu. Yeah.
Lakini brother, tumeimagine kwamba akili yako wewe na akili ya wasanii wengi hapa iko tofauti sana. Wao wanapenda kufanya kazi kabla, yani kazi kwanza mengine baadaye, au sio? Lakini tukiimagine brother, kwenye sheria ya Alexander TV umepita na wasanii watatu, wawili pale tena wa kike mzee. Alafu wote kabisa wafanyizia haki. Yaani pale kuna Su ulipita naye Kibichi Boy fresh, mashabiki wakawa wameshobokea nini, oh follow hivi Su nini vitu kama hivyo. Lakini show ya pili sasa, round ya pili ukatoka na Madam Teddy. Au sio bana? Alafu tukaona unyama mwingi mzee. Yaani ile round ya kwanza ya dogo ile ya Su ilikuwa bado ipo chini sana. Ile ya Madam Teddy ikawa ipo juu sana. Sasa kushinda kuelewa. Brother follow vipi? Kwa hiyo brother anamiliki chuma vitu viwili ama vipi? Anamiliki Madam Teddy na Su vipi? Labda tungependa kujua ukweli uko wapi katikati yako wewe na Madam Teddy pia. Labda pengine unatoka naye fresh nini? Wale maana nyinyi wasanii nyinyi mna brand zenu, labda mnatumia brand zenu kupata wanawake ni vitu kama hivyo.
Kwanza kusema Madam Teddy, Madam Teddy na mtu wake. Mimi siwezi kutoka na Madam Teddy cause namheshimu. Ni pale nimefanya tu kama kazi. Yaani kama sasa alivyosema nitafanya kazi na wewe hapa kwenye performance, akasema wewe play, labda mimi ningekataa singe play. Alivyo play ndio maana acha ni perform naye na lazima ni perform naye kufuatana na jinsi nilivyoimba. Mule nilimweka kama mke wangu. Lazima nimshike pale kwenye performance kama mke wangu pia. Na sio kwamba nikimshika vile amekuwa mke wangu wala kama mtu wangu, no. Sina hizo tabia blaza.
Sasa.
Yeah.
Lakini baadhi ya comment zenu zimekuwa nyingi sana, alafu una brand zako. Alafu tukimagine Madam Teddy naye pia na brand zake kwenye upande wa kazi zake. Sawa. Comment zipo nyingi sana kwamba Madam Teddy na Follow Bugatti wameendana vile soon hapa tunatarajia kuona wao washemeji zetu, labda pengine wewe unapanga kitu gani brother?
Ah, mimi hizo plan sina, maana mchukua Madam Teddy ningesema hata mtu mwingine, lakini
Au ndo Su mwenyewe ndo ameshazama akilini mwako brother, tuambie kweli.
no, Su ni msanii wangu, si mnaelewa Su ni msanii wangu na sijakuwa na hizo hesabu za kumuoa hata Su pia. Ya, na tujakuwa kwenye mapenzi, nikiwa kwenye mapenzi tunakaa naye kawaida. Ila mimi ningeomba kwa mikono yenu mngeniruhusu kwanza nifanye kazi kwa sababu maana nahitajika hapo nje.
I say big up sana guys hapa na Beyond Vision TV, uko na mdogo Janja Break Mtambari. Au sio brother, basi neno moja kwa mashabiki zako labda.
Okay, mimi nawapenda na wafanye kunisubscribe sana, follow Bugatti OG. Pamoja bana, punga tuna kazi yetu na soon tu watazama makubwa.
I say.
Yeah.
Bana Yesu alikuwa na mdogo Janja Break Mtambari, au sio bana, hapa ni Beyond Vision TV. Fanya subscribe, like na comment na share unyama mwingi mwanangu, sio Kevin nyuma kamera, bye.